Hizi ndio sifa za mtu mwenye damu group O. Leo nitamwelezea mtu mwenye damu group O na ninaelezea kitu ninachokijua na fate au njia ya mtu mwenye group O amezaliwa kuja kuwa nani. Nisikize. Mimi ni mmoja kati ya watu wenye group O positive, lakini kuna group O negative na group O, kuna positive na negative. Sasa leo nataka nizungumzie in common watu wenye group O wamezaliwa kuja kuwa wakina nani, na kama wewe una group O basi hakikisha umelike, umecomment, umeshare, lakini pia umefollow hii account kwa sababu ndio account yangu official, ili uendelee kupata mafunzo kama haya nitakapoendelea kuyatoa. Leo natoa elimu kuhusiana na watu wenye damu group O, lakini kesho naweza nikatoa elimu kuhusiana na mambo mengine. Lakini kitu cha kwanza mtu mwenye damu group O ambacho anakutana nacho ni mtu mwenye huruma sana, lakini yeye hahurumiwi. Yaani mtu ambaye ana huruma na watu wengine na anajitoa kwa ajili ya watu wengine, lakini hata akifanya wema watu hawajali kuhusu wema wake, wanamchukia bila sababu za msingi. Ukiwa ni mmoja kati ya watu wenye damu group O, usitegemee sana kupewa. Wewe ni mtu ambaye umezaliwa kwa ajili ya kutoa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakikuomba wewe msaada, lakini wewe pale ambapo unaonyesha una shida nao wanakupotezea. Mtu mwenye group O ni mmoja kati ya watu ambao anapowahitaji watu, watu wanajitenga naye. Mfano, una shida hata ya kitu kidogo na kuna mtu ambaye wewe ushai kumsaidia vitu vikubwa, hana time ya kukusaidia wewe, wewe ndo mwenye damu group O. Mtu mwenye damu group O, cha kwanza ana hasira za haraka, lakini pia ni mwepesi kusamehe. Lakini huyu ni mtu ambaye wanamchukulia for granted, yani mtu ambaye watu wanamtumia kwenye mambo yao. Lakini ukiachana na hivyo, mtu mwenye damu group O amezaliwa kuwa hila. Huyu anaweza akawa mganga wa kienyeji, huyu anaweza akawa tabibu, anaweza akawa ni mtu ambaye anatibia watu kwa tiba asili au mitishamba, ni mtu ambaye anaweza kuwa prophet, ni mtu ambaye anaweza kuwa motivation speaker, ni mtu ambaye anaweza akawa mtu mkubwa, anaweza akawa mwanasiasa, anaweza akawa kitu chochote. Kama umezaliwa una damu group O, basi jua una uwezo wa kuwa tajiri, lakini ni pale tu ambapo utaamua kufunguka na kujua damu yako inahitaji nini. Kila mtu mwenye damu group O ana kitu chake ambacho amezaliwa nacho special. Ana nafasi, ana kitu ambacho kiko ndani ya mwili wake, ana nguvu fulani ambayo iko ndani yake. Kwenye damu yako group O, kumbuka wewe damu yako ina uwezo wa kufanya watu wengine waishi. Yaani wewe moja kwa moja ni mtu ambaye umezaliwa kwa ajili ya kugawa au kusaidia wengine. Ndio maana mtu mwenye damu group O, damu yake inaweza ikatumika kumwekea mtu mwenye damu group AB, mwenye B, mwenye C, hata mwenye A unaweza ukamwekea damu. Lakini when it comes, pale inapokuja swala la wewe kupewa damu inakuwa ni kipengele, inatakiwa upate mtu mwenye damu group O mwenzio. It means kwamba wewe umezaliwa kwa ajili ya kusaidia wengine. Na mtu yeyote mwenye damu group O, je, ni mambo gani ambayo akifanya kwenye maisha yake ana uwezo wa kufanikiwa? Kitu cha kwanza nimesema, anaweza akawa prophet, anaweza akawa shehe, anaweza akawa ni mtu ambaye ni tabibu au mganga wa kienyeji au spiritual healer, anaweza akawa prophet, anaweza akawa mfanyabiashara, anaweza akawa, naweza nikasema anaweza akawa daktari, si ndio? Mtu mwenye damu group O ni mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya kutatua changamoto. Yaani pale ambapo unaona kuna changamoto zozote kuna matatizo yoyote kwenye eneo unaloishi, it means ya kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukienda kuleta solution ya yale matatizo ambayo ya watu ambao wanasumbuka kwenye eneo lako, kama una damu group O. Na kama utakuwa bado hujajijua mpaka sasa hivi damu yako ni group gani, basi nenda hospitali, nenda kapate vipimo ujue group la damu yako ili ujue ni nini ufanye kwenye maisha yako. Nimesema mtu mwenye damu group O anaweza akawa prophet, anaweza akawa mfanyabiashara, anaweza akawa mganga wa kienyeji, anaweza akafanikiwa pale ambapo anafanya huduma za kusaidia watu wengine.